Hii sawa eh? Kama mtu anakaa anaweza kukaa hapa. Baba, karibu hapa. Nafikiri unaweza kukaa hapo kwa sababu kwa sasa tulitaka tuanze moja kwa moja. Naomba tuimbe nyimbo mbili tatu.
Ye kwake Yesu
Nanga kwake Yesu nasi mama ndiye mwamba ni salama,
Baba, Baba, mwamba,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ngome nyingine, ngome
Nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi.
nyingine, Ye Baba wa rehema,
Rehema, wa rehema, wa rehema e Mwokozi, wa rehema e Mwokozi, takatifu e Mwokozi.
kabisa, wako.
Ora kapashata tekeko sakabolikita ora papakeshakaras, katika jina lako Yehova tunakubariki Bwana, tunakuhimidi Bwana.
Baba yetu, Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema. Baba, wewe ni mtakatifu wa watakatifu Bwana. Hilo ndio jina lako, jina kuu, jina lako la ajabu. Asante Bwana Mungu asubuhi ya leo Bwana.
Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa uwezo, mbele zako tukakuone.
Baba, tazama tunakuja mbele zako.
Ni katika jina lako Yehova tunaomba tukiamini,
Tusaidie Yesu wetu. Tusaidie Baba, tuelewe.
amen. Barikiwe sana. Naomba tuketi. Hilo neno la utangulizi Roho Mtakatifu na mimi alinipa, naomba tu nianze nalo hilo. Tusome katika Mathayo 16 na mstari wa 18 na 19. Unasema, mimi nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Pointi kubwa iko hapa. Sisi duara la kwanza hili, duara la kwanza la Isalenge la kiroho la hii huduma linaitwa D1. Kutakuwa na maduara mengi yatakayozaliwa, lakini kitendo cha kuwa makanisa haya matano ambayo sasa yako katika operation yameingia katika hili duara la kwanza. Hili duara la kwanza linaitwa ni duara mwasisi au duara mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo moja ambalo ni la kihistoria, ni jambo ambalo ni kubwa sana, ni jambo ambalo kuwemo katika duara hii ninaita ni neema. Tumekuwa katika neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaandika historia ya huduma ambayo itasomeka katika kipindi chote ambacho Bwana ataiweka huduma hii kuwepo duniani hapa, na itaeleweka kwamba mwanzilishi alikuwa ni duara namba moja, kulikuwa na kanisa moja, mbili, tatu kwa majina. Na kama jinsi Petro neno linavyosema kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sisi tumewekwa kuwa ni mwamba, na juu ya mwamba huu analijenga kanisa. Yaani juu ya mwamba huu, juu ya duara hii, kanisa linalojengwa, maana yake ni hii huduma inajengwa juu ya hili duara. Kwa maneno mengine, duara hili ni Petro, ni sawa na Petro. Kwa hiyo lina dhamana kubwa sana. Watakuja wengine, watakuwa rejea yao ni sisi. Duara hili la kwanza linakwendaje au lilikuweje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati huduma ilikuwa bado mbichi kabisa, hili duara la kwanza, hebu tuangalie lilikuwa linafanya nini, liliendeshwaje, tabia zake, maadili yake yalikuwaje, how serious people were katika duara la kwanza kabisa. Watu watataka kujua kama kuna udhaifu wowote, wataangalia pia huko kwamba kulikuwa na madhaifu yapi. Kama kuna strength zozote wataangalia kwamba strength za wenzetu zilikuwaje, mbona siku hizi tunaenda kama hatujielewi elewi, wenzetu walikuwa wameanzeje? Petro aliwekwa kuwa ndio mwamba, ndio reference, kwamba msingi wa kanisa litakalofuatia mpaka hili tulilopo sasa hivi, chanzo ni kuona kina Petro walikuwa wanaonekanaje. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaendeshaje mambo yao? Na kweli tumekuwa tunapenda kuona jinsi gani wa mitume walikuwa wanafanya vitu vyao wakati huo. Mpaka leo tukitaka tujifunze kanisa la kwanza tunaangalia la kina Petro. Na kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa hili duara. Kwa maneno mengine, duara mwasisi ndio role model ya maduara yote, ya huduma yote ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo tunayo dhamana kubwa sana watumishi wa Mungu katika kushepu huduma hii ya ujenzi makanisa. Maono ni makubwa, safari ni ndefu, tunakoelekea leo hii tunaonekana kama hatueleweki, kwa sababu bado watu wanajiuliza maswali mengi kwamba hiki ni kitu halisi au kitaishia tu hapa karibu. Lakini sisi wenye matumaini makubwa tumesimika imani, tunajua ya kwamba ndio tumeanza na tunakwenda na hatutarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hatutarudi nyuma. Sasa watakao kuja nyuma wasiojua hata huku nyuma mwanzoni ilikuweje, watakuwa wanadandia gari tu liko kwenye mwendo mkali. Ehe, unakuta kama ni kampuni lilikuwa limeshaanza limechukua miaka 10, 20, watu wanaokuja kuajiriwa huko katikati huko wanakuta mambo yanakwenda yameshanyoka, hawaelewi mwanzoni kulikuwa na matatizo gani, kulikuwa na wasiwasi gani, kulikuwa na mabonde gani, hawaelewi. Walivyojitoa kwa nguvu kubwa wale watu walipokuwa na ishepu huduma, hawajui hao watakuwa wamedandia tu juu kwa juu. Kwa hiyo tunayo dhamana ili kule waje wadandie juu kwa juu na wajisikie wanatembea vizuri, ni kutokana na msingi tunaoweka hapa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atusaidie tujitambue sisi tunayo dhamana kubwa kama watumishi wa Mungu. Tumekubali kwenda na hili gari, basi hebu tuwe chachu ya kuhakikisha kwamba hii huduma kweli inasimama. Jinsi tunavyoihubiri hii huduma, tunavyoisemea huko kwenye washirika wetu, jinsi tunavyowaambia ndivyo ambavyo wao wanaipokea. Tukiwaambia kwa mashaka mashaka, kama sisi wenyewe tuna mashaka, na waumini nao watabeba kwa staili ya mashaka mashaka hivyo hivyo, na wataichukulia katika poa poa hivyo hivyo. Lakini tukiongea lugha ya imani iliyosimama sawasawa, tukiungamanika pamoja na waumini wale tunaowaongoza, nao watakuwa serious hivyo hivyo, watasema kwa maadam baba na uzuri wachungaji ni kweli kabisa, waumini wanatutrust kweli, wanatuamini sana. Tunaweza tukawajaza kitu ambacho ni wrong, Lakini watakichukua kwa asilimia kubwa. Huwa hawanaga muda sana wa kuchuja, wanajua baba alichokizungumza ndicho. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wachache sana ambao anakuwa inquisitive kuanza critique mawazo ya baba. Wengi wanasema huyu ndio yuko sahihi, anaongozwa na Roho wa Mungu, ndio wanapokea. Kwa hiyo kama utawalisha kitu ambacho sicho, na wenyewe wanapokea hivyo hivyo, umeshaweka doa. Lakini ukiwalisha kitu sahihi, vivyo hivyo umewasaidia, wataenda watatembea kwenye ramani hiyo hiyo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi wito wangu, wapendwa watumishi wenzangu, wachungaji wangu niwapendao sana na ninajivunia sana. Hivi sasa ninapita pita kwenye kusajili duara la pili na naendelea na mengine, lakini reference yangu ni kwamba nilipo duara liko kwenye operation, ninakwenda vizuri, ninatamka hayo na wenyewe wanapata moyo kwamba kuna tayari kitu kipo hewani kinaendelea. Lakini kwa sababu yenu mlilipokea vizuri na mkakubaliana kwamba tutakwenda pamoja, na mimi napata imani hiyo na ninafarijika sana kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee kulielewa swala hili kwamba ni nyeti na kwamba tumebeba dhamana kubwa. Sisi ni role model ya maduara, yatakuja mengi. Maono ni kwamba mpaka tutafikia kule kwenye climax, kwa tunatengeneza kanda moja kati ya kanda kadhaa zitakazokuwepo nchini. Kanda moja itakuwa na makanisa 450 ambayo ni sawa na maduara sijui mangapi, nafikiri 90. Sasa safari bado ni ndefu. Hiyo ndio tutakuwa kama tumefika kwenye kilele cha hatua ya kwanza ambacho hatuna ngazi ya zaidi ya hapo isipokuwa ni kutengeneza kanda tu kuwe na sasa nitakuwepo wakati huo, au wewe na mimi tutakuwepo, maana sio lazima iwe leo au kesho, lakini ndio projection ya huduma inakoelekea. Sasa tunapoelekea huko, najua hapa katikati tuna mapito mengi sana, lakini Mungu yeye anaelewa kila kitu kitakachoendelea kufanyika na anathamini sana hapa kwenye starting point. Unajua gari linapoondoka au chombo chochote cha moto kinapoondoka, tunaambiwa, na ndio ukweli, huwa kinatumia nguvu kubwa sana kuiondoa gari ianze kuanza motion. Yaani kuna energy ya ziada, ndio watumishi wa Mungu? Inatumia nguvu ya kubwa. Kwa hiyo na mafuta yanatumika mengi sana kwenye hatua ya kwanza, lakini ikishaanza kutembea huko mbele energy inatumika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi tukubali kutumia nguvu kubwa ili baadaye twende vizuri. Investment ya mwanzo iwe kubwa, imani ya mwanzo tuendelee kuiwekea misingi mzito zaidi, tiana moyo kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Commitment ya kila mmoja, washirika wetu waendelee kuhamasishwa, commitment iwe nzito, na tukishaanza vizuri huko mbele tutaanza kuogelea, wala hatutaona shida yoyote, wakati tayari tutakuwa tunavuta tu matunda. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, ninafikiri neno hili litoshe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa utayari huo, lakini pia kwa kusikia hili neno tunahitaji tuwe na ufahamu mpana, lakini tuwe na tools. Nimesema hapa, nimeweka tools, tuwe na vitendea kazi.